Kabila linaloitwa Wasamaria ni machotara. Wakina mama walikuwa Wayahudi, wanaume walikuwa wapagani, wanaitwa Waashuru. Kwa hiyo walipowazaa watoto wao wanaitwa Wasamaria, na Wayahudi waliwaona Wasamaria ni waovu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wamekubali kuchangamana na waovu na kuzaliana. Kwa hiyo wao, haya makabila 10 yaliyobaki kaskazini yalikuwa yanayaona haya makabila 10 ambayo sasa hivi hayafai na haya Mungu ameyakataa. Na miongoni mwa haya makabila mawili walikuwa wachangamani na hawashirikiani chochote isipokuwa biashara ya tendo la ndoa. Nimeeleweka eh? Yaani Myahudi alikuwa akienda Samaria haruhusiwi kulala, kufanya chochote kwa Msamaria, ila kumnunua binti wa Kisamaria hiyo ilikuwa sio kosa. Ila nje na hapo vitu vyote hawaruhusiwi. Sasa Yesu na wanafunzi wake wameingia mji wa Samaria. Cha kwanza ambacho mimi kinanishangaza, Yesu akiwa na wanafunzi wake, Yesu anabaki kisimani alafu anawaambia wanafunzi wake wakanunue chakula. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini Yesu asingewaambia wanafunzi wake hivi, twendeni mjini tukale chakula? Kwa nini aliwatuma yeye alibaki? Kama kweli Yesu ana njaa, wanafunzi wake wana njaa, kwa nini wasingaliondoka wote? Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake nendeni mkanunue chakula, alafu yeye anabaki kisimani? Hebu muache Yesu hapo kisimani, rudi kwa yule mwanamke anaitwa Msamaria. Na ninashukuru Mungu Biblia haijamtaja jina lake. Imemficha, imemuita Msamaria. Yule mama siku ile anaenda kisimani, wewe utakubaliana na mimi. Wakati Yesu anamwambia ulikuwa na wanaume watano, na wakati ule ule yuko pale na Yesu alikuwa ameacha mume wa mtu ndani. Tuko pamoja? Huyu mama wakati anaenda kisimani saa 6 mchana, kafungia mume wa mtu wapi? Hebu tuwaze wote, tuwaze tu, sio kweli, tuwaze. Yale maji alikuwa anaenda kuchota ya nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza hivi, yale maji alikuwa anaenda kuchota ya nini? Sikiliza vizuri, huyu mama amefungia mume wa mtu, na wamama wenzio walikuwa wampendi na wanamchukia sana. Na uzuri wa huyu mama alikuwa hataki vijana, wanampotezea muda. Yeye anadili na waume wa, kwa sababu wa kumuendesha. Yaani ukimwambia nitumie 200,000 au tumi simu kwa mkeo, haki ya nani ataitafuta hiyo 200,000 mpaka aitume? Maana anajua utafanyeje, utaharibu. Sasa siwatii moyo, usije hapo ukasema amina, kumbe ni wa watu. Mimi naelezea tu ili upate kiini cha kitu ninachotaka tujifunze. Huyu mama, kama lile swali la kwanza niliyowauliza nyinyi, leo umetokea wapi? Kama yule mwanamke angalikuweko hapa nikamuuliza leo umetokea wapi, yule mwanamke alikuwa anatokea nyumbani kwake, amemfungia mume wa mtu, anaenda kisimani akachote maji waje waoge, amruhusu mume wa mtu aende. Swali langu la pili kwenye hichi kisa, hivi ni nani aliyemfuata mwenzie? Mwanamke Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Aliyemfuata mwenzie sio mwanamke, ni Yesu. Na ndio maana Yesu akiwa kisimani, simzungumzii Yesu mwanadamu, nazungumzia Yesu Mungu. Yesu akiwa kisimani anatengeneza appointment na mwanamke mwizi wa waume za watu, aliyedharaulika na kufedheheka katika jamii anayoishi. Hamna mtu anayempenda wala kumuona wa thamani. Halafu huyo ndiye anamfanya Yesu anabaki kisimani, alafu anawaondosha wambea wanafunzi. We baadaye utaona huko mbeleni wanafunzi wambea sana. Maana baadaye walivyokuja, walivyokuwa kwa mbali, wanamuona Yesu kasimama na binti, na yule mama anasema udongo haukuisha, alikuwa mzuri. Wanafunzi mbali walianza kujadili. Petro anawaambia wenzie, oya, leo Yesu kakamatika, cheki cheki, yuko na mtoto, sio bure, mzee anaimbisha leo. Ndio maana anasema Yesu akaona kabisa nahitaji faragha, hawa nikiwa nao hapa wataniharibia mission nilionao. Anawaambia nendeni mkalete chakula. Alafu Yesu ndiye anayemsubiri mdhambi. Na nisikilize vizuri, huyu mdhambi hajapanga wala hana makusudi ya kukutana na Yesu. Ajenda alionayo kichwani, nikachote maji, nioge, mume wa mtu aoge, kisha wafanye nini?
Ngoja niwaambie washiriki wenzangu mliokaa hapa, leo tunafunga siku 10 za maombi. Kwa taarifa yako, sio wewe uliyemfuata Yesu, ila alikuwa hapa kisimani anakusubiri. Na nisikilize vizuri, haijalishi umetoka wapi. Hivi unajua miongoni mwetu kuna mtu hapa ametoka kutongozwa? Hivi unajua miongoni mwetu hapa kuna mtu wakati anakuja ametoka sehemu ambapo ni aibu kuitaja? Hapa tulipokaa. Hivi unajua kuna mtu ametoka sehemu ambapo hivi ninavyoongea sema, oh, pastor amejua. Mimi naongea tu kisa cha kwenye Biblia. Katoka sehemu ambayo haifai. Hapa tumekaa hivi. Lakini nataka nikwambie, Mungu hajali ulikotoka. Ila alikuwa hapa anakusubiri. Na anakusubiri hivyo hivyo ulivyo. Ndicho ninachokiona kwa huyu mwanamke. Nahisi, mnisamee, niliwaambia juzi, nahisi huyu mwanamke kwa mbali alivyoona kisimani kuna mwanaume mwingine, kama alikuwa anatembea hivi, alichange motion. Maana alijua anaenda kuongeza mwanaume wangapi. Kama alikuwa anatembea hivi akaanza kutembea ile kimadoido ili Yesu naye aingie nini? Aingie laini. Nahisi nimesema, sijasoma sehemu, nahisi. Maana ajenda ya huyu mwanamke ni dhambi. Sikiliza, dhambi alionayo sio kitu anachokipenda, ni kitu kilichotawala maisha yake, kinamuendesha, hakiendeshi. Sio yeye, ila ni uwezo uliopitiliza wa mazoea ya moyo, na sasa hana namna ya kuushinda. Kwa hiyo hata anapomuona Yesu kisimani, ajenda alionayo kichwani, huyu mwanaume naye atoboi, lazima aingie laini. Lakini angalia habari njema, Yesu naye anapomuona mwanamke anakuja, kwa sababu anamjua zaidi anavyofikiria, Yesu naye moyoni anasema hivi, huyu mama leo hatoki, lazima akutane nami. Hawa wote wawili wana ajenda, kila mmoja anahitaji kuongoa roho. Mwanamke anahitaji kumuongoa Yesu na Yesu anahitaji kuiongoa roho irudi kwa Bwana. Na ndio maana wanavyokutana, Yesu anamuomba yule mwanamke, anamwambia mama, naomba maji. Yule mama anashangaa, na nimefurahi sana wanahistoria wanasema hivi, mama alishangaa kwa sababu hawaruhusiwi Wayahudi na Wasamaria kuchangamana kwa chochote isipokuwa biashara ya dhambi ya uzinifu. Na yule mwanamke hakuongea kwa lugha nzuri, aliongea kwa lugha ya kumkebei. Anamwambia Yesu, usizunguke baba, we si useme maji hayo vipi, we sema tu unachokihitaji. Ndicho anachomjibu pale. Lakini pale mwandishi Yohana anasema hivi, tangu lini wa Samaria? Yaani mimi ningekuwa Yesu, yule mwanamke angenijua. Si nimemwomba maji amenikatalia? Ningesogea kisima nikayaita maji yangu. Maji njoo. Hivi asingekuja? Yaani ningemuongoa kwa lazima. Ningeyaita maji, maji mpaka juu, nikafu naambia haya madini. Alafu na mke, unamwamini Mungu muamini. Lakini angalia Yesu anavyodili. Nampenda sana Yesu. Yesu anadili na mwanadamu 100% katika hali ya kibinadamu. Yule mama anavyoanza kumjibu Yesu, oh, sisi hatuchangamani maji, lele lele. Yesu anamleta kwenye lengo. Yesu anamwambia yule mwanamke hivi, laiti ungalijua ni nani anayeongea na wewe, ungalimuomba akupe yeye maji. Ndipo huyu mwanamke anakuwa interested, anamwambia Yesu, hayo maji wewe umeyachotaje? Hebu naomba nipe hayo maji. Yesu anampa maji, na ni kweli kabisa alimpa maji, ila ukisoma kwenye ile Biblia huwezi kuyaona mpaka utulize kichwa. Maji aliyokuwa anayahitaji mwanamke sio mengine yoyote, ni kuambiwa ubaya wa dhambi yake ili aiache. Na ndio maana wakati mwanamke anamwambia Yesu, nipe hayo maji, Yesu alimjibuje? Kamuite mumeo. Huyu mama alikuwa anajua tunaongelea swala la kumuita mume, kumbe ndio anapewa maji ya uzima. Mwanamke anajibu, anamwambia Yesu hivi, mimi hata sina mume. Hivi ungekuwa wewe Yesu unajua kabisa nakafungia mume wa mtu ndani, kaja kumchotea maji akaoge, ungesemaje? Mimi ningemzodoa yule mama, ningemzodoa. Hivi mnaelewa neno kuzodoa eh? Ningemshushua. Ngoja nitumie hilo neno. Nikamwambia mama, ona haya. Wewe una ume huko ulikotoka umemwacha yule mzee. Tena kwa sababu ni Yesu najua mpaka jina. Ningesema yule mzee Lameki, samahani kama kuna jina la Lameki hapa. Jamani yuko anaitwa Lameki hapa. Jamani mfano kama yuko Lameki hapa asinielewe vibaya. Yaani ningemwambia yule mwanamke, na Lameki uliomfungia ndani.
Lakini mwangalie Yesu anamwambia hivi, nenda kamuite mumeo. Mwanamke pasipo kujua, Yesu hana haja ya mwanaume aje. Ila Yesu alikuwa anadili na udhaifu wa huyu mwanamke. Yesu anaanza kumpa maji ya uzima. Yesu anaanza kumuonyesha kosa alilonalo. Yesu anaanza kufanya wito wa wokovu ndani ya moyo wake, hata kama mwanamke hakuwa na ajenda ya kuokolewa. Ndipo mwanamke anashtuka, alafu kwa kuzuga anahamisha mada. Wewe nenda tu usome hiyo sura yote nilikutajia, utaona anahamisha mada. Anaambia afu wewe sijui nabii, afu sikiliza, huu mlima ulitengenezwa na mzee wetu wa zamani anaitwa, nenda tukaangalie. Anabadilisha mada, anahamia mada ambayo sio Yesu anayodili nayo. Na kwa nini? Kwa sababu ameona anachokisema Yesu ni ukweli wa udhaifu nilionao, na huyu mama ana conclude hivi, siwezi kuuacha, nimejitahidi kuacha, bado ni sehemu ya maisha yangu, na huyu anaonekana ni nabii, atanitia aibu. Cha kufanya ni kumkwepa. Angalieni Yesu alivyo, ana haraka, anamsikiliza. Basi hichi kilima tulipewa na babu yetu mkuu kuliko wote. Lele lele lele. Alipomaliza Yesu anamwambia, sikiliza, ninyi mnaabudu katika huu mlima ila waabudu wa kweli wataabudu katika roho na kweli. Ndipo mwanamke anashtuka, roho na kweli. Alafu angalia, mwanamke anajieleza mwenyewe. Anaambia najua, lakini mpaka ajapo Kristo, akija Kristo ndio hiyo habari itawezekana. Nenda kasome pale. Mwenyewe mwanamke anajieleza. Anaanza kumwambia Yesu, najua hilo kwa sasa hatuliwezi, hata mimi siliwezi, tena mimi ni mdhambi, ila najua akija Yesu tutaliweza. Alafu Yesu anamalizia kumwambia, mimi ndimi. Watu wa Dodoma, nyinyi amina mnaziachaga nyumbani mkija? Ambebagi? Yaani nisikilize vizuri, mwanamke amefika kwenye target ya uhitaji. Yaani moyoni anasema hivi, ni kweli tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini hili unalolisema we nabii haliwezekani. Hili liwezekane ni lazima kwanza haje Yesu. Huyo Yesu ndiye muweza. Na Yesu anapomwona mwanamke ameshafika point ya kusema hivi, hakuna ninachoweza ila Yesu akiwako nitaweza. Ndipo wakati Yesu anapomwambia, mimi ninayeongea na wewe ndiye huyo Yesu Kristo unayemtarajia. Mimi ningalikuwa Yesu na ninavyotaka sifa, ningejitambulisha mapema. Kwa nini nisubiri mwishoni? Na ningejitambulisha kwa mikwala. Hivi unajua mikwala? Yaani akinikaribia tu kwanza nageuka nyoka mmoja mkubwa. Alafu narudi tena binadamu, naambia njoo. Zaburi 7 fungu la 8 linasemaje? Mtumaini Bwana Mungu wako kama wewe. Haya, unamtumaini umtumaini. Lakini angalia Yesu alivyo. Kuna kitu nakipenda kwa Mungu tofauti na wanadamu. Hivi unajua sisi leo tukifanyaga effort ya milioni 8 tukahubiri wiki 3 tusipobatiza roho hata moja tunanungunika sana. Na utakuta wajumbe wanasema mnapoteza hela ya Bwana. Nani alikwambia tunahubiri ili tubatize? Nani alisema tunahubiri ili tubatize? Sisi hatuhubiri ili tubatize. Tunawaambia watu ukweli wa Mungu ili wafanye maamuzi ya kubatizwa wao wenyewe, na maamuzi hayalazimishwi. Na siku hizi kwenye effort kuna wanatimu wanaforce watu wabatizwe, hasa wanakwaya. Sio wa huko, wa huko. Nyinyi huko hamna hizo tabia za, yaani wanakwaya waliokuwepo kwenye timu ya ushuhudiaji wanalazimisha, unasubiri nini? Kama ubiri lilishahubiriwa, si ulielewa anavyosema wafu wanakokwenda? Huu ndio wakati wako wa kujitoa. Yesu ana, yani unamforce mtu mpaka mtu anasema ngoja yaishe, twende. Twende tu yafanye nini? Lakini nikiangalia ministry ya Yesu inaniimpress kuliko maelezo. Cha kwanza ninachokifurahia kwake, hana papala na halazimishi, alafu hajiintroduce kwa mikwala, anampa mtu nafasi ya uhitaji, kisha ndio anasema mimi ndiye. Ngoja umkute msabato kwenye kibweta afu kafikia kwenye somo la sabato ya kweli. Hapo ana katekisimu ya Roman Catholic. Mnaifahamu nyinyi watu? Ukurasa wa 226. Waromani wanasemaje? Jumapili sio siku ya ibada. Nakwambia mtu wa Mungu uliyekuwepo hapa, Yesu anarudi.
Na kuna moto wa milele. Hivi unajua kuna wahubiri wanaelezea moto mpaka unajitoa. Mwaka mmoja, nimefurahi kumuona mdogo wangu yuko hapa leo. Mwaka mmoja mimi nilichaguliwa kuwa mzee wa kanisa nikiwa kijana mdogo sana, sina umri mkubwa. Lile kanisa nililochaguliwa tulileta uamsho, na yule mchungaji Mungu alimbariki, alikuwa anazungumzia yale mapigo 12 yale ya Ufunuo wa Yohana. Mnayakumbuka? Yule mchungaji alichambua pigo la jipu. Umewahi kutokwa na jipu kwenye macho? Alafu akawa anachukua mfano tu, unajua kijipu cha uchungu kilicho kutoka tunakokalia maumivu yake. Alafu anambia hako kajipu kakutoke kwenye macho, we baki na dhambi yako uone. Mama mmoja mjane, mume wake alikuwa amekufa, ameachiwa watoto 4. Yule mama alijitoa akaenda akachukua maiki ya mhubiri, akaambia mhubiri, Yesu anakuja. Mimi kwa hubiri hili umenigusa. Natoa nyumba yangu leo iuzwe na pesa inayopatikana iende kwenye kazi ya Injili. Hivi washiriki woga mnasemaje? Amina. Wazee wa kanisa baada ya program ya jioni tukaitana. Mzee mmoja, na simtaji jina, mnanirekodi leo. Mzee mmoja akasema hivi, jamani, Mungu ni mkubwa, anatenda miujiza, nyumba imetolewa. Sasa mimi ni mdogo kwa hao wazee. Huyu anayesema hivi ni mzee ambao kwa kukadiria miaka 56. Mimi nikamwambia yule mzee, tusubirini kidogo. Tusiuze leo wala kesho, tusubirini. Mzee mmoja alinizodoa kabisa, ambia tatizo lenu nyinyi mnamzima roho. Moyoni nikasema haya bwana, ngoja tumzime roho. Hivi unajua baada ya wiki mbili yule mama alikuja ofisini analia. Amevya mjui mimi mjane. Watoto wataendaje shule? Mume wangu amekufa. Hiyo nyumba, mama analalamika. Sasa wazee tukaangaliana. Na mimi nikamtania yule mwenzangu, nikamwambia vipi mzee, hapa tunamzima roho tunamuamsha. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, naogopa sana kutoka moyoni, naogopa hata ninyi nilisema nitawaambia leo. Naogopa uamsho wa msisimko. Na to be honest, siupendi. Uamsho wa msisimko ni kwa sababu ya kitu fulani watu wanasisimka na utaona wanajitoa kwa Bwana, lakini ngoja ipite wiki. Na Yesu, ukiangalia ministry ya Yesu, alitumia muda mwingi sana asilete msisimko ila alete wokovu wa kweli. Na ndio maana hata kwa huyu mwanamke hakuwa na haraka naye. Yesu alienda naye taratibu mpaka mwanamke alipofika kwenye pointi la kuona uhitaji wa moyo, ndipo Yesu anajitambulisha, anamwambia sasa mimi ndiye huyo Kristo. Na yule mwanamke tangu pale maisha yake ya kuishi yeye, ila aliishi Yesu aliye ndani yake. Nenda kasome kwenye kile kisa. Yule mwanamke alitumwa akahubiri Injili. Umeona pale sehemu Yesu alimwambia nenda kahubiri. Lakini mimi Biblia yangu inaniambia hivi, mama alipotoka kwake, mission alionayo ni kuchota maji nimletee baba la watu lioge liondoke. Lakini alipokutana na Yesu akurudi na mission hiyo. Mpaka leo najiulizaga, yule baba alifunguliwa saa ngapi? Mimi najiulizaga kwa sababu yule mama alivyotoka kisimani hakurudi kufungulia baba wa watu. Mama, yule mama alivyotoka kisimani alianza kuchapa Injili. Na ni mhubiri wa pekee ambaye hakuwa na maneno mengi wala ya kukashifu. Habari za saizi jamani nzuri. Nimekutana na mwanaume sio wa kawaida. Kanieleza siri zote za maisha yangu. We kama uamini, twende. Watu waliokuwepo hapo nao sijui Bwana Mungu anajua jinsi anavyofanya kazi zake. Yaani akisema hivyo tu watu wako foleni nyuma. Na ukumbuke hawa wako foleni nyuma sio wanaenda kwa Yesu. Wanaendelea kuita wengine. Sijui aliyoitwa wa kwanza alitembea umbali gani. Wa kwanza kuitwa. Lakini kabla sijafika huko, wakati Yesu amesimama na huyu mama wanaongea, wanafunzi wakafika.
Sina uhakika na hili, nahisi labda walikuwa wanamjua sijui mama tabia zake, lakini angalia binadamu walivyo na akili mbovu. Wao wanaanza kumjadili. Yaani wanafunzi wako, yes. Bwana mzee leo kapatikana. Muone, muone, mwangalie hata anavyoongea, muone. Aya, kashikika. Yohana naye anasema, na mimi nilikuwa nashangaa jamaa haoi. Labda Andrew naye anadakia, lakini hapa ngoja tuone. Watu wenye akili mbovu na wanaowaza mawazo ya ovyo. Alafu wasichokijua kule walipo wanachokiwaza, huyu Yesu huko aliko anakisikia. Yaani Yesu anadili nalo. Alafu muangalie Yesu alivyo. Aliacha wanafunzi 12, aliwatelekeza kwa muda kwa ajili ya mdhambi huyu. Na angalia, alihitaji privacy peke yao wawili. Hivi kuwa wa kweli, leo hii kijana wa Kisabato, mzee wa kanisa akukute mahala mko hawa na binti mnasoma naye chuo, hivi mmekaa kwenye meza hivi mnaongea, lazima ukija kanisani kesho mzee atakuita, nani Juma, njoo mtu wa Mungu. Ukienda kwambia Juma, wewe ni kijana tunaokuamini sana kanisani, na wewe ni shujaa wetu wa imani, ila mwenendo wako sio mzuri. Jana pale Palamaganda ba ulikuwa unafanya nini? Na wewe ndio unashtuka, na yule binti unaanza kumueleza, afu haki ya nani mzee akuamini? Pale mzee nilikuwa nahubiri, mzee anaanza kuhubiri. Kuhubiri kweli, ng'ombe na chui kweli wamekaa wanahubiri. Hai make sense. Ndicho ambacho wanafunzi wanakaa wanakijaji, wanamjaji Yesu. Lakini ninachompendea Yesu, hapotezwi malengo na maneno ya watu, ana focus na jukumu alilonalo. Na nampenda sana yule mama, ndiye mama aliyewahubiri wa Samaria. Yesu hakuhubiri wa Samaria. Yesu alimhubiri Msamaria huyu. Lakini kwa kupitia Msamaria mmoja, Samaria iliokolewa. Swali langu ni hili, wewe umetoka wapi leo wakati unakuja hapa kanisani? Wapi ulikotoka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikupe habari njema. Usijilaumu ulipotoka. Kwa sababu hii sio wewe uliyomfuata Yesu, ila ni Yesu alikuwa hapa akikungoja. Na anachokihitaji kwako ni pindi utakaposema moyoni mwako ya kwamba kweli siwezi, nahitaji msaada wako Bwana. Na ukifikia hiyo point, Mungu anafanya. Hivi imewahi kufikia kipindi akili yako imetawaliwa na Mungu hata vitu vingine ukiambiwa havi make sense? Ngoja nitoe mfano mbaya. Wakati nasoma sekondari, mzee wangu, tulikuwa wanaume watupu, Kibiti Boys. Na wakati huo kulikuwa kuna mtandao unaitwa Bazi ni Bomba. Kuna wengine hamuujui. Mkukuta kabisa huo. Kila mtu na enzi zake. Bazi ni Bomba saa 6 ilikuwa ni muda wa kuongea pale, unajiunga, ni free, muda mrefu sana. Sasa tukiwa boarding ndo tuko kwenye zile age zile za una girlfriend, eh? Sasa tulikuwa tunafanyana makusudi. Mtoto wa kiume akiwa anaongea na mchumba wake, chochote unachompa anapokea. Wewe fanya jaribio leo kama uko chuo. Yaani akiwa anaongea na rafiki yake wa kike waliokuwepo kwenye mahusiano, hata sauti yake haiwi ile uliyoizoea. Sikia, mambo. Uko poa. Dume hilo. Sasa wewe akiwa anaongea na hiyo simu, beba kiti cha plastiki mpe. Anapokea. Wewe nenda ukajaribu leo. Akiwa ameconcentrate anaongea, kila utakachompa atapokea. Na tulikuwa tunafanyana hivyo tukiwa shule. Yaani tukishamwona mwenzetu anaongea na mwenzi wake, utakuta unabeba counter book, ukimpa unaona ndio amelipana. Sawa. Beba kiti cha plastiki mpe, utaona na niki. Ndio. Sasa akimaliza kuongea ndio utaona anaanza, afu ni wajinga sana nini? Mambo gani? Wakati huo amemaliza kufanyaje? Natamani ifikie pointi ubongo wako utwist kwa Mungu mpaka ikiwezekana ifikie level hiyo.
Maana Mungu anachokihitaji kwako ni decision la kutawala na kucontrol maisha yako. Na ninachompendea Mungu, aangalii weakness ulizonazo, aangalii madhaifu, aangalii chochote. Yeye anachoangalia ni opportunity unayompa wakati huo wa kudili na maisha yako. Na hiyo hiyo ndio anayoifanyia kazi. Na anaifanyia kazi kwa uaminifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wenzangu, leo tumemaliza siku 10. Na mimi ikimpendeza Mungu labda kesho usiku nitakuwa nasafiri. Niombe huu moto ulioanza usiwe msisimko. Please, hebu ukadumu maishani mwako. Na ikiwezekana fanya hayo maagano na Mungu kwamba Mungu nisaidie nisirudi nilikotoka. Maana na mimi nimekuwa Mkristo, niliwaambia humu ndani ya hili kanisa, mimi nimepanda, nimeshuka mara kibao, mara nyingi sana. Niliwaambia niliwahi kuacha hili kanisa miezi 6. Nilisema Niliwahi kuacha hili kanisa miezi 6, sisali kabisa. Baada ya mtakatifu wangu nikaacha. Kupanda na kuanguka kwenye maisha ya kiroho ni jambo la kawaida. Lakini ombi langu kwako, usibaki umeanguka. Ukianguka jikung'ute, songa wapi? Na Yesu anatupenda. Na pindi unapochukua hatua hiyo, Mungu anajivunia na anaona fahari. Na nakuhakikishia, kama aliwaambia Wanaisraeli wao ni mboni ya jicho lake, Mungu anasema hivi, wewe pia ni mboni la jicho lake. Hebu niwaulize, hivi leo hii kwenye hii dunia tunayoishi, ni kitu gani kina raha cha kukukosesha ufalme wa mbinguni? Hebu niambie, nishawishi na mimi niungane na wewe. Kitu gani ambacho kweli hichi ni special? Yaani kwa hicho uko tayari kumwacha Mungu? Niliwaambia nitawahadisia hii story leo niimalizie. Nenda ukasome kitabu cha Heaven. Hakiko hard copy, lakini kama una simu yako na una ile inaitwaje, ni APPS ya Ellen G. White, eh? Nenda ufungue pale, nenda kwenye searching, andika Heaven, utakuta kitabu cha kinaitwa hivyo hivyo Heaven. Nenda kwenye chapter imeandikwa hivi, Delivered from the Sin. Utapenda. Na sisi mimi nimesoma kile kitabu, nawaambia hapa, dunia hii si enjoy kabisa kabisa. Sina kitu cha kukienjoy hapa nikifananisha na historia. Na hebu angalia, ni historia tu niliyoisoma, vitu ambavyo sijaviona, ila nimevisoma tu. Ile story inasema hivi, siku Yesu atakapokuwa anakuja kutuchukua, atakuja spidi, alafu akiipita ile nyota, kama mnaifahamu tulifundishwa kwenye nishani, inaitwa Orion. Akiipita tu Orion, chini kidogo Yesu atasimama. Maana ndilo eneo akisimama ataonekana dunia nzima. Alafu sikiliza, pindi Yesu amesimama pale, walio hai hawataenda. Mimi na wewe kwanza tutatoka kaburini. Sikiliza, tutatoka na mwili mpya, ila ufupi huo huo na macho yako, masikio hivyo hivyo, ila tu ni mpya. Alafu kwa mara ya kwanza watu wanasemaga siku ya mwisho nitamshangaa Yesu. Mimi nitaanza kujishangaa mimi na paa. Yaani nimeamka usingizini bado sijakaa vizuri, niko tunajitafuta, alafu najikuta naenda wapi? Mbinguni taratibu kwa uhakika. Halo, mnaifahamu gravitation force? Ile ambayo ukitupa kitu kinarudi chini. Mimi kuna siku nitaipinga katika jina la Yesu. Wakati tunapanda kwenda juu, Ellen G. White anasema hivi, tutamsogelea Yesu alipo, alafu sisi wanadamu tutamzunguka kwa mistari namna ambavyo tutaelekezwa. Mungu anisaidie mstari wangu uwe wa kwanza. Namuomba tangu leo. Sijui ni selfishness wa hapa duniani, lakini naombaga Yesu niwe mstari wa kwanza. Nishangae. Halafu tukiwa tumemzunguka, tuko angani, na ninajiuliza mpaka leo, nikiwa nimemzunguka, nimekanyaga wapi? Yaani wapi nitakuwa nimekanyaga? Kama kuna tua naisubiri kwa hamu ni hiyo. Sasa nje yetu sisi wanasema mbinguni hakuna atakayebaki wakati wanakuja kutuchukua. Malaika wengine wote watatuzunguka. Alafu Mikaeli atatoa kia wimbo ambao kila mmoja ataimba. Mke wangu ananitaniaga, ananiambia wewe kazi yako ya kuhubiri, akija Yesu imeisha. Naambia huwezi jua mbinguni nikipigwa fungu kuu.
You never know. Namtaniaga mke wangu, mwambie huwezi jua mbinguni Yesu anaweza kanichagua Peter fungu kuu ama mgawanyiko wa madarasa ya mbinguni ya lesoni nikasimamia moja. Wewe mke wangu, lakini baadaye namwambiaga mke wangu, hapa duniani kwenu sauti mwisho ngapi? Lakini mbinguni ziko 12. Mia kwangu ya 9. Sasa ya 9 nikiimba hapa kwa sababu ya dhambi zetu hamnielewi. Lakini nataka nikwambie nitakusurprise siku hiyo, hutaamini na utageuka uniangalie ni huyu. Maana nitakuwa tu tena mimi nitakuwa pale kwenye vile vionjoonjo tu. Na unajua vionjoonjo wanaofanya lazima tu ugeuke umuone ni nani. Na nitakuwa na sifa nikifika tu mwenyewe utageuka tu, alafu kigogo anakuambia nilikwambiaje, sauti ya 9. Wote tutaimba. Halafu habari nzuri ni hii, tunaimba wakati tunasafiri taratibu. Na Ellen G. White anasema tutasafiri siku 6 na tutaenda kila sayari. Na Yesu atatoa introduction kila sayari. Siku moja nilishawishika kibinadamu, nikamwambia mke wangu nikifa mnizike na kamera. Ili nikifika kwenye sayari, Yesu wakati anatoa introduction naambia please sir, can I have your photo? Sogea kwa wale viumbe wa hiyo sayari, naambia Yesu samani upande huu. Lakini haya ni mawazo tu ya dhambi nilionayo. Maana Biblia inaniambia hivi, Yesu atakapokuja duniani hakuna kitakachokwenda mbinguni, hata mwili wako hautaenda huo, utaenda mwili mpya. Kwa hata ukinizika na kamera ni kazi bure. Lakini hivi lile linyota nililolisoma kwenye nishani ya nyota, hilo Orion ambao wanasema lina tundu katikati, na tutapita hapo. Nitamwomba Yesu tusimame hata dakika hizi tushangae. Hivi mwae kushangaa hivi vitu ninavyovisema? Hebu nifupishe. Tukiwa tunataka tuingie lango la mbinguni, tupo na wimbo tunaimba, ghafla tutasimama. Alafu kitatokea kimya ambacho hakijawahi kutokea. Kimya. Alafu ghafla tutamwona Yesu anameta. Alafu atageuka, atamuita Adamu. Na kipindi anamuita Adamu, wote tuliokuwepo pale ndio tutaanza kuhitaji shauku ya kumuona huyu Adamu yuko wapi. Wanasema urefu wake kwenda juu ni nguzo ya umeme. Si unaifahamu? Kajipime leo. Yaani ukitoka tena, nafikiri hapa ukitoka ukajipime uone balaa lake. Na upana wake Adamu anasema ni 6 kwa 6, kitanda cha 6 kwa, yaani wewe ukigaragara kwa Adamu mwanzo mpaka mwisho kumekucha. Uzito ni tani hii. Yaani Adamu wakati anakuja hivi kwenda kwa Mungu, naomba Mungu atusaidie tusiwe mbele yake. Maana tutaibika. We nani Peter, sogea. Peter. Kwa nini tupate hizi aibu? Wanasema Adamu ataenda na watu wote tutakuwa hapo tuko kimya. Kwa mara ya kwanza nimemsoma sana huyu baba mno, mpaka rangi yake mimi nimeisoma, najua Adamu alikuwa na rangi gani. Kiingereza wameandika ludi. Ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili wanasema ni rangi ya jua likiwa linazama. Leo angalia jua linavyozama, ile rangi inayokuwepo kwenye wingu wakati jua linazama ndio physical appearance ya rangi aliyokuwa nayo Adamu. Siku hiyo sizungumzii hivi nilivyovisoma, naona kwa macho yangu. Na Mungu anisaidie mke wangu awe jirani, nipate wa kushare naye, maana mimi sangwini, mimi nione mambo mazuri nikose wa kumuongelesha, nitazimia. Yaani nione nimgeuke, umeona mama mchungaji nilikwambiaje? Check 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 check. Huyo ndio Adamu niliyokuambia habari zake. Wakati huo kumbe hata sina haja ya kutoa hiyo introduction, maana Mungu atatusaidia kuelewa automatically. Alafu akisimama hivi Adamu na Yesu, anasema Yesu atakuwa amemzidi Adamu kidogo urefu. Unajua kwa nini? Kule mbinguni atmosphere yake imemsaidia Yesu anarefuka zaidi ya wengine wote. Wakati amemkaribia ndipo Yesu atamwambia Adamu ageuke atuangalie. Ngojeni niwaambieni ukweli kutoka moyoni. Sisi binadamu wa leo ni vituko. Hatushangaani kwa sababu wote tuko kwenye level hiyo hiyo. Lakini nakwambia Adamu akigeuka akakuona wewe atalia. Kama kuna kituko kilichoharibiwa na dhambi ni sisi. Ila kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye hii generation, wewe unaweza kukuta ukimwangalia mwenzako, wewe mkaka mzuri, lakini kwa kizazi cha Adamu sisi ni ugonjwa.
Na Adamu atakapogeuka akiniona mimi, maana ninaombea Mungu anisaidie niwe mstari wa, akiniona, roho ya unabii inasema Adamu atalia, atatetemeka, atahitaji kuanguka, maana hakutegemea kama lile tunda lingenifanya mimi kuwa kituko. Bro. Yaani wewe hivyo unavyojiona handsome, lakini wewe ni shida tu. Shukuru tu tuko kwenye level yetu hii. Tunaonana wazuri, lakini huna uzuri wowote. Lakini ngoja tutiane moyo. Tumeumbwa kwa mfano wa nani? Mtu asikutishie. Adamu wakati analia atahitaji kuanguka chini, wanasema Yesu atamsogelea, atamkumbatia. Samanini, sisemi kwa nia mbaya, ni nia njema kabisa. Kama mimi na wewe ni wafupi kwa Adamu, mnawafahamu wale wanaitwa Omolo, eh? Jamani, nimesema sio kwa nia mbaya, tunajifunza tu, usinielewe vibaya. Wapale, Bwana Yesu asifiwe. Yesu atamdaka Adamu wakati Adamu akiwa analia, sisi wengine tukiwa tumezunguka tunamwangalia. Ghafla Yesu ataonyesha mikono yake, wanasema lile tobo litang'aa, seems like gold. Na Adamu atakapoangalia mikono ya Yesu, ndipo Yesu atamwambia Adamu, usilie, kwa dhambi yako hawa nao wamekombolewa. Alafu mara baada ya kumuencourage baba yetu, ndipo utapigwa mziki ya wimbo wa Musa na mwanakondoo. Sijui ule wimbo utaimbwaje, lakini hatutafundishwa wala hamna mazoezi. Yaani Gabriel tu akishaanza, watu tumeshadakia, wale wa hey, tumeshadakia ndani, wimbo unaendelea. Na baada ya huu wimbo tutaingia kwa kupitia lango la mbinguni. Uwaga nafikiriaga kwamba kwa sababu nimeshasoma najua, ile nikiona Adamu ameshamaliza tunaambiwa sasa tuingie, na kaa attention. Ile akisema ingia, kwa kwanza ni mimi. Lakini nilifurahi kabisa kwamba mbinguni hakuna kugombania. Alafu kilichonifurahisha kuliko vyote, eti tukiwa tunaingia ndani ya mbingu tutamuona Mungu Baba kwa macho yetu, na kwa mara ya kwanza tutamsikia akiimba. Ngojeni niwaambie, hizi nyimbo tunazoimbiwa leo na wanakwaya haleluya, tafsiri yake nimewahi kusoma kwenye kitabu, anasema uimbaji is an organized noise, ni makelele yaliyopangiliwa. Pindi tutakapomsikia Mungu Baba anaimba, ndipo tutagundua huku tulikuwa hatuimbi. Na ninajiulizaga mpaka leo, huu wimbo utakuwa unatokea upande gani? Yaani tutakuwa tunausikilizia kutoka wapi? Kama Lucifer alikuwa na sauti 12, hivi Mungu Baba akisema haleluya, itakuwa inatoka sauti ya aina gani? Na tutakuwa tunaisikia wapi? Alafu kipindi anaimba hivi namuona na macho yangu mangapi? Na ninajiuliza nitakuwa namuona anatokea wapi? Nikisema anatokea juu, maana ndo tuko juu. Yaani mpaka leo sipati picha huyu Mungu potelea pote. Mimi niwepo ndani na nitamuona. La mwisho, Yesu alisema hivi, meza ya Bwana hii sitaila tena mpaka katika mbingu mpya. Umewahi kula we divai ya matunda ya mbinguni? Mungu asaidie vikombe vya kule viwe. Sijui hapa kwenu Dodoma kati. Lakini kuna makanisa hamtutendeagi haki. Vikombe hivi. Yaani ukifanya kale kama hamna, kimeisha. Lakini matunda ya mbinguni waga nasema Mungu asaidie ikiwezekana haki ya nani? Jagi. Tu enjoy. Lakini achana na matunda tu na mkate utakaotengenezwa huko mbinguni. Hivi Yesu apite kwa kila mmoja anamtawaza miguu. We, akifika kwangu nitamchelewesha. Kama kuna kukeleka nitawakela mbinguni. Maana akinigusa alafu Yesu. Yesu Bwana taratibu, Bwana Yesu. Ili tu muda mwingi awe wapi?
Umewahi kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wanasema kuna mti wa uzima na kuponya mataifa. Ule mti ugonjwa utakaotuponya, Ellen G. White anasema ni ufupi tutakaoingia nao mbinguni. Kwa hiyo nikushauri leo mapema, ukifika mbinguni kula yale majani. Mwenzangu kula, ufanyeje? Maana ndio ugonjwa tutakaoingia nao wapi? Mbinguni. Na uponyaji ni huo, kwa sababu tutakaa kule miaka 1000, baadaye tutarefuka, hatutabaki hivyo tulivyo, tutakuwa warefu. Natamani nihadisie mpaka tutakavyoshuka mbinguni duniani, lakini leo niishie hapo. Niwaambie Wakristo wenzangu, kama kuna tua mwenzenu naisubiri kwa hamu ni hii. Nasema ukweli, sijui nyinyi, ila najizungumzia mimi. Mimi muujiza wangu wa kwanza kuliko miujiza yote, asubuhi nikiamka, yani ile nikifumbua macho, yani nashukuru, maana sijui hata kilichoniamsha. Namwambiaga Yesu asante kwa huu muujiza. Alafu ajenda yangu ya kwanza namhadisiaga hii story. Naambia Yesu, si unakumbuka utakuja, utawachukua watu. Nataka kila nilichokisoma nikione na niwepo pale. Kwa hiyo nikifikiaga hiyo pointi, alafu narudi hapa duniani, hivi nini cha kuenjoy hapa duniani? Hamna. Yaani mimi mwenzenu nikikaa mwisho wa mwaka huu, familia yangu iliniambia twende Mikumi, tukabahatika kwenda Mikumi mpaka kule kwenye andaki la kuchimba umeme. Yaani naona vitu ambavyo havinipi furaha. Kwanza hii dunia ni stress, haijalishi una standard gani ya maisha. Ukiamka tu asubuhi huna hata 200 mfukoni, kitoto chako kidogo kimekuja, baba mandazi. Yaani ndio umeamka muende kwenye ibada, ushaambiwa baba andazi. Unaanza kupiga mahesabu, hivi andazi hapa linatoka wapi saizi? Hivi imagine unakaa kwenye ibada ya familia, kichwani unasikia kale ka sauti, baba andazi. Ukienda ofisini stress, ukirudi nyumbani stress, maisha hayana raha. Na nilichokuja kushangaa, kila mmoja kwenye standard ya maisha alionayo anakinywea, hayuko anayeenjoy. Kabla sijawa mchungaji nilikuwa najua mtu akiwa na nyumba, mtu akiwa na gari, amekuja amepaki kanisani, mpaka moyoni unasema huyu ndo anaenjoy. Nataka nikwambie, laiti ukijua kikombe chake utashukuru ulipo. Trust me. Kila mmoja kwenye hii dunia ana kikombe anachokipitia kigumu kinachomtesa. Lakini Yesu amesema hivi, haya ni mambo ya muda mfupi, yajayo yanafurahisha. Na wakati wa kuyafanyia mambo yajayo ni sasa. Kipi cha kufanya? Kama alivyofanya Mariamu, nani alivyofanya yule mwanamke Msamaria. Alipopata opportunity hakuichezea, akajitoa kwa Mungu. Nina uhakika, sijui historia ya mwisho ya huyu mama, nina uhakika amelala anasubiri ufufuo. Hebu muangalieni Mungu asivyopimika. Mnamjua Samson? Samson ameenda kwenye mji fulani hapo, nimeusahau jina, nenda usome kitabu cha Waamuzi 16. Akanunua mwanamke, akanunua malaya, akaingia naye ndani, mnadhiri wa Mungu. Wale wananchi waliposikia yupo, wakaja nje, wameizunguka nyumba, wanasubiri wamuue. Eti Samson kamaliza dhambi, alipoimaliza dhambi kasogea pembeni, anapiga magoti, Baba, hakuna kama wewe, mimi ni mdhambi. Afu mwangalie Mungu alivyo, alimsamehe. Angalia Mungu alivyo, alipotoka akabeba geti. Nenda kaangalie kwenye Bible commentary, wanasema geti la kubebwa na watu 70, kabeba mtu huyu. Yaani katoka kwenye dhambi, kasogea pembeni, kaomba, kasamehewa na nguvu kapewa, kabeba geti, kaondoka nalo. Wale wanaomsubiri nje wamuue mpaka kuna kucha, ndo wanagundua hili geti kabeba nani? Lakini sisi sijui shetani ametufunga na kitu gani. Wakristo wenzangu, si promote tufanye dhambi, lakini ninachokipromote ni hiki: hata utende dhambi kiasi gani, baba yako anakuhitaji na yuko tayari kukusamehe na kuanza upya na wewe. Na mimi kuna watu kwenye Biblia wanani encourage kuto kukata tamaa ya Ukristo wangu. Hebu tumuombe Mungu atusaidie tukue katika Kristo na tujiandae na hii safari, ili ajapo mara ya pili tusafiri naye miaka 1000 mbinguni. Na nakuhakikishia na kutangazia leo, tukifika kule tusitafutane kwanza. Niache hata miaka mia ngapi? 300. Na vitu vingi vya kushangaa. Wanasema Paulo alikuwa mfupi, ana matege afu ana kihalaza. Maana lazima nimtafute nikutane naye. Kumbe Paulo We mwanaume jembe, unajua nilikusoma vitabu vyako, naye atashangaa, ulisoma? Ambia yeye, vitabu vyako viliingia kwenye Biblia. Kwa hiyo nikiwa mbinguni nitakuwa busy hivi mpaka niwamalize vizazi vyote. Bado namtaka Enoko, nikae naye nimwambie Enoko uliwezaje? Na watu wengi sana, ndio maana nasema kule nitakuwa busy, niachie miaka mingapi? 300, kisha ndo tutafutane tupeane hata hai. Maana hapo nashangaa watu, bado sijaanza kushangaa malaika. Maana wako aina ngapi? Ingawa sisi wengi tunafundisha aina tatu na aina mbili. Bado sijaanza kumshangaa huyo Yesu mwenyewe tu. Bado sijafika kwenye story ya kuhadisiwa kuhusiana na Gabrieli na ni Lucifer. Bado miaka 1000 ikiisha tutaingia ndani ya ule mji unaitwa Yerusalem, ndipo pale tutajua dhambi yako iliyokutesa duniani. Maana mlango utakaoingilia ndio hapo hapo tutajua. Ukiingilia tu mlango wa Simoni unajua ehe, kaingilia wa Simoni. Ukiingilia wa Yuda ndio ehe, maana tunajua dhambi zilizowatesa, ile milango tutakayoingilia. Lakini ule mji ukishuka hapa nilifurahi sana. Unajua ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote chapter ya kwanza inayosema Mungu pamoja nasi, kuna kapointi kanasema hivi, dunia yetu ndogo ni kitabu kwa sayari zingine. Umewahi kukisoma eh? Unajua mimi na wewe hapa tuliokaa sasa hivi huwa tunaamini tu Mungu aliumba, lakini hatujui aliumbaje. Lakini malaika wanajua, maana waliona wakati sayari yetu inaumbwa. Hivi mnafahamu shetani alivyoasi sayari yetu ilikuwa bado haijaumbwa? Oho, hii nayo haijulikani. Shetani anaasi sayari yetu haijaumbwa. Siku moja nitakuja kusema hiyo seals. Haikuwa haijaumbwa. Kwa hiyo wakati Mungu anaumba, siku ya kwanza iwe jua, malaika wako wanashangaa, "Hey, no. Hey, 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 hey. We Yesu mwanaume, haleluya." Lakini na sisi Yerusalemu ikishuka, hii dunia yetu ikiangamizwa, Yesu ataumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na tutaona kwa macho yetu. Yaani kutakucha asubuhi, tunatoka kwenye jumba la ikulu Yerusalem, alafu Yesu anasema sasa leo siku ya kwanza angalieni, angalieni, angalieni. Anatengeneza anachokitengeneza siku hiyo. Alafu sisi na malaika tutaimba nyimbo na kumtukuza. Siku sita Yesu ataumba, sisi tukiwa tunamuona hivi hivi hivi. Wewe umewahi kumuona nani anaumba? Sio kutengeneza, kuumba. Alafu tukitoka hapo tutaruhusiwa sasa tutoke tukajenge nyumba zetu. Utaamini ukinitembelea. We, niko mbinguni napiga ukuta wa dhahabu, naezeka diamond tiles chini, taangalia madini mengine ambayo siyajui yapige tiles. Na Mungu mwenyewe atashuka kuishi na sisi milele zote. Ili la mwisho nalolisema nafikiria, sina uhakika. Hivi ikulu ya Mama Samia kuna wafanyakazi? Kwa hiyo ikulu ya Yesu ikiwa hapa duniani wafanyakazi hawatakosekana? Ai, Mungu anisaidie niwe receptionist wa ikulu. Yaani wanaokuja kumuona Yesu anafika kwangu kwanza. Kama leo hii tuna teknolojia ya simu, hivi nikiwa hapo receptionist ya ikulu ya Yerusalemu, mtu anakuja hivi, nawasilianaje na Yesu kumwambia kuna malaika hapa anaitwa Zuhura amekuja mzee anahitaji akuone. Sasa si Yesu anambia mwambie ngoja namalizia kuumba mende. Nimesema haya nafikiria, mnisamee wa Kristo wenzangu. Mimi ni binadamu kama ninyi tu, kuna wakati nafikiria. Mimi mwenzenu historia ya mbinguni inaugusa sana moyo wangu. Nikikompea historia ya maisha yangu na nilikotoka, nataka niwaambie Waadventista wa Sabato mlio humu ndani, mko sehemu sahihi. Na msiichezee hii nafasi. Wako watu nje wanaitafuta kwa hali na mali. Na ninaogopa sana wale wa Kristo mliozaliwa na kuchukulia mazoea. Na dini kwenu imekuwa fashion. Nawaomba tubadili mtazamo na Mungu atusaidie. Tusimame tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni. Yesu, kikweli kabisa tunakiri kwako namna unavyotupenda. Ikiwa uliacha yote ukamsubiri mwanamke Msamaria, na Baba haukujalisha alikotoka, ila ulipomueleza, alipoamini, ulifanya kazi pamoja naye. Watoto wako tumesimama sasa. Kila mmoja unajua alikotoka. Unafahamu udhaifu na dhambi alizo nazo. Yawezekana miongoni mwetu wametoka kwenye mambo maovu yasiyo kifani.
Lakini Yesu, wewe ulikuwako hapa ukimsubiri yeye, sio yeye aliyekuja kwako. Ninachokuomba leo, tukakutane na wewe. Yesu, namuombea kila mmoja akutane na wewe. Na Baba, tunapokutana na wewe, tupe sasa shauku ya kuwekeza akili na fahamu zetu kwa ajili ya ufalme ujao. Tusaidie kuiona dunia ni ya kawaida. Udhaifu wa aina yoyote unaotushinda leo, tunaomba Yesu tushindie. Tufanye kuwa waaminifu na watiifu. Tuwe tayari kupoteza lolote, lakini sio kukupoteza wewe maishani mwetu. Ndilo hitaji kubwa ninaloliomba kwako. Na Yesu, ikikupendeza leo, fanya agano jipya na sisi. Ikiwa nyakati hizi tunapoomba mbele zako na toba yetu imekubalika, na Kristo kila aliyesimama sasa ni mtakatifu asiye na dhambi. Lakini Mungu unajua mara baada ya kutawanyika kwenye ibada ya leo, kama maisha yetu yatatusababisha tutange mbali na kukuacha, ikikupendeza tufe sasa hivi tukiwa watakatifu, maana tutalala katika tumaini lako. Lakini Yesu, ukituruhusu tutoke, Yesu fanya agano hili na sisi, ukituruhusu tutoke ndani ya kanisa hili tukiwa wazima, hakikisha kila mwanao aliyekuweko humu ndani asishindwe na dhambi ya aina yoyote. Na Yesu, ujapo mara ya pili, isiwepo roho itakayopotea. Kristo, ndilo ombi langu na agano nalolitamani ulitengeneze na nafsi zetu leo. Ni katika jina lako Yesu nimeomba, amina. Mungu awabariki.